Asante sana maridadi. Na ndugu brother mpenzi mtazamaji, huku basi ikiwa ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, hebu tukuingilie sasa basi ukipenda kwenye sehemu ya pili ya picha letu The Last Templar. Hii basi ni baada ya kukuandalia sehemu ya kwanza ya The Last Templar, na this time round nimekuja basi kukuandalia sehemu ya pili ya picha letu The Last Templar.
You speak Turkish?
Na ikiwa ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, hebu tukuingilie sasa kwa upande wa Bondra Mtake, mahali ambako tunakuja kupata manzi ambaye hapa basi aliye starring kwenye sinema, manzi mwenyewe anajulikana kama Verbas Kupenda Tess Chekina,
Think about pushing your way.
Totally useless.
mwenyewe ndiye huyu.
Thanks for coming.
Halikadhalika basi wameweza kuandamana na Sean Daly, huyu na yeye ni mwana FBI agent.
You gonna introduce me?
Na kwa basi walikuja kupokelewa na huyu J, huyu nyabana ambaye hapa basi amekuvalia suti ya red. Huyu sasa na yeye ni mwana FBI, lakini yeye anakanga huku pande wa Taki, na ndiye namba hapa basi alikuja kuwapokea kina jamaa wetu Sean Daly wakiwa na manzi wetu Tess Chekina.
Jay. If you need anything, you know where to reach me.
Na kwa hivyo basi alikuja kufahamisha, mkiwahi weza kuhitaji usaidizi, namba yangu ndio hiyo, muweze kunidugia mawasiliano, na kwa hivyo hapa basi nitaweza kuwasaidia.
Jay. Bye, Sean.
Alright, walikuja sasa kuonyeshwa gari na ambalo hapa basi watakuwa wanatumia hera zenye wezi, wakafahamishwa. All the best manzi, all the best,
Are all your friends like?
Like that.
Okay.
mkitafuta vitu na ambazo zimeweza kuwaleta hera zenye wezi.
But
Kumbe sasa manzi wetu na yeye Tess Chekina, kitu na ambacho kimeweza kumleta area zenye wezi ni kuweza kutafuta maandishi ya zamani, maandishi na ambayo inaaminika kwa maana kweti imeweza kufichwa area zenye wezi.
yes. Walk. Scare the local.
Na kwa hivyo manzi wetu Tess Chekina kama mwana archaeologist ni majukumu yake kuweza kutafuta hiyo maandishi mwanzo inaaminika kuna maandishi na ambayo inafaa kuwa kwenye Biblia, maandishi na ambayo hapa basi imeweza kufichwa area zenye wezi kupanda watake, na ndiyo maana unaona manzi wetu Tess Chekina ako area zenye wezi kuweza kutafuta hapa basi ile script na ambayo inaaminika kwa maana kwa eti kuna yale maandishi, lakini kwenda kuchomoka kuna kakijana kali kuingilia sasa na GPS tracker.
Something. Fine.
Kakijana ile GPS tracker kakaweza kuisunda kwenye gari la kina jamaa wetu Tess Check-in design kama hiyo. Manzi wetu kusema ni kuchomoka wakiwa na jamaa wetu Sean Daly. Kumbe ile GPS tracker imeweza kutumana na nani? Blanket mwenyewe ndio huyo. Kakaweza kukapea kakijana finje, kakafahamisha kijana uweze kunyamaza. Na kwa hivyo yule muuaji kwa jina la Blanket akaweza kuwafuata kina manzo wetu Tess Check-in wakiwa na jamaa wetu Sean Daly shasha.
Face it with being an investigator
Kumbe sasa na yeye manzi wetu pande wa kuendesha magari oi, karibu aweze kuwagongesha kwenye lori design kama hiyo.
and hard evidence and proof.
Manzi wetu analipeleka lile truck kama gari la miraa, dogo brother mpenzi mtazamaji,
You know.
You got proof.
I'll take a miracle!
If you're a believer,
kule mtaani pande wa Take.
then no miracle is ever.
Chaki jinsi ambayo hapa basi lile gari lao linaweza kupelekwa shasha. Manzi wetu anapeleka lile gari design ya gari la miraa, dogo brother mpenzi mtazamaji.
Careful!
Watu mtaani wanashangaa, kwani hawa ni akina nani?
Staring up. Careful! Oh, God, there.
Vapara wewe,
Sorry!
endesheni gari pole pole bwana. Lakini manzi wetu Tess Checking hataki kujua. Na upande wa nyuma wameweza kufuatwa na Blanket. Cheki vile namba vya hapa basi na watazama kwenye ile GPS tracker. Blanket anawatazama kwenye ile GPS tracker. Mtazamaji, manzi wetu Tess Chekina amekuja area zenye wizi kutafuta manuscript. Script fulani ambayo hapa basi iliweza kufichangwa na matemplar zero zenye wizi nyakati za zamani. Kumbuka hii basi ni kwenye sehemu ya pili ya picha yetu The Last Templar. Kama hujaweza kutazama sehemu ya kwanza, weza kwenda utazame sehemu ya kwanza ndio uweze kuelewa picha yetu The Last Templar. Kwa hivyo basi manzi wetu Tess Chekini wanakuingilia hapa basi area zenye wezi waweze kuingilia mahali na ambako inajulikana kama vile kupenda Fonsalis. Kuna place fulani inajulikana kama vile kupenda Fonsalis, mahali na ambako inaaminika kwamba na kwa tima Templars waliweza kuficha ile script Na ambayo inaaminika kwa maana kwa eti ilikuwa inafaa kuwa kwenye Biblia,
No.
I care if you're wearing boxers or briefs.
lakini hawana habari, wanafuatwa na muuaji fulani kwa jina la Plunkett. Muuaji na ambaye nishakufahamisha ameweza kutumwa na mafadha.
Never mind.
Mwanzo ile script na ambayo wanatafuta iko na maandishi na ambayo hapa basi inaweza kupingana na maandishi na ambayo iko kwenye Biblia.
I can't get a...
Breaker, son.
Inaaminika kwenye yale maandishi iko na ukweli vile na ambavyo hapa basi maisha yake Yesu Kristo alikuanga, vile na ambavyo hapa basi watu wanafaa kuabudu kinyume na vile vitu na ambazo hapa basi ziko kwenye Biblia.
Are you sure you know where...
Na ndio maana unaona mafadha, maprista na watu wengine wakubwa kwenye kanisa wameweza kutuma wauaji area zenye waweze kuja kuweza kusambaratisha ile mission ambayo hapa basi manzi wetu wako nayo area zenye wezi.
Be it. So you are
Lakini manzi wetu na yeye Tess ameweza kufuatwa na huyu Sean Daly mwanzo. Sean Daly na yeye ni mwana FBI na ako kwenye process ya kuweza kutatua kesi na ambayo hapa basi naaminika kwa maana kwa eti
No? He
kuna wizi ulifanyika kwenye museum na ikapelekea kuuawa kwa wanapolisi kadha wa kadha, na ndio maana ambayo hapa basi unaona jamaa wetu Sean Daly ako kwenye hii mission mwanzo, anataka kumkamata Bill Vance.
throughout the Muslim great detail. Which lay in a valley in the shadow of a
Na kwa basi mwanzo wetu alikuja hapa basi mahali na makoni aminika kwa maana kwa eti wakati wa zamani kuna tauni ilikuwa nga Aires Nyewezi, tauni namba hapa basi ilikuwa inajulikana kama vile basi kupenda Fonsaris.
100 years ago?
So jamaa wetu anamuuliza Vavarai, mimi ni nini natafuta?
Oh. What?
Wewe na wewe una eti unaamini kuna maandishi kwa ile zenye wezi Vavarai?
Okay.
Eti hapa sasa wakati wa zamani kulikuwanga na tauni. Unajua mtu akianza kuvuta bangi, madhara ya bangi naanzanga kuonyeshana polepole Vavarai.
the Templars.
Lakini mwanzo wetu namfahamisha Vavarai, hii mambo huwezi ukaelewa. Hii ni mambo ya kia archaeologist.
How would they
Sisi wanasayansi ndio tunaweza tukaelewa mambo kama hii Vavarai.
under Ottoman rule, so the name would just be in Turkish. But Emal must have translated.
Hapa ndipo mahali na ambako Fonsaris inafaa kuwa.
Clever Templar. So, okay, so Fonsalis,
Means well and willow.
which translates to,
Söğütçeşme Kuyu in Turkish.
which is where?
It should be right here.
Mwanzo namwambia Fonsaris inafaa kuwa hapa bwana. Fonsaris inafaa kuwa hapa, lakini Rutikando Plunkett anawachungulia design kama hiyo. Plunkett mwenyewe ndiye huyu nishakufahamisha dogo brother mpenzi mtazamaji, ameweza kutumwa na uongozi wa makanisa aweze kusambaratisha mishoni yake manzi wetu Tess Chekina. Ni basi manzi wetu baada ya kukosa ile town ya Fonsaris walikuingilia huku mtaani sasa. Sasa jamaa wetu anashangaa, we Vavarai, eti umesema hiyo place inaitwa Fonsaris? Wacha niulize yu mudhe.
Söğütçeşme Koyu?
We mudhe, unajua Fonsaris?
The village has been in ruins.
Lakini mudhe na yeye ameweza kuvuta misokoto kadha wa kadha ya bangi na kwa hivyo yeye ako mahairi hairi. Mudhe hataki kuwazungumzia na wao.
Amerikala, Dunya Morada,
Mudhe, umeona mtu na ambaye anajiita Bill Vance? Kwenda huko.
Well, maybe it means if
Msikuja kuniuliza maswali za ujinga.
in town you're looking.
Ja Rastafari.
Town out.
Mudhe ameweza kukua haire haire mwanzo, ameweza kufosokota misokoto kadha kadha na kadha ya bangi.
Same information from the same scroll. After that, it's experience, smarts, and gut instinct.
Sasa manzi wetu ako na kibarua, anatafuta town namba ya hapa basi imeweza kuishi miaka mingi sana tena zaidi namba ya hapa basi iliweza kupita. Hiyo sasa town kwa jina la Fonsaris ndiye manzi wetu Tess Chekin anaweza kutafuta. Manzi wetu Tess Chekin anatafuta town ya Fonsaris, lakini jamaa wetu naye anamfahamisha Vavarai, unaendesha gari bana, unapeleka gari mbio mbio sana bwana, hii gari itaweza kuharibu.
Good, thanks.
Hit a rock.
Mimi siwezi nikaharibu gari.
What happened?
Lakini punde si punde, hoi. Mwanzo wetu anajicheza vile ambavyo hapa basi aweze karibu gari, lakini hapa basi punde si punde manzi wetu aliweza kupiga rock, aliweza kupiga mwamba design kama hiyo na ile gari likaweza kuharibika. Na kwa basi jamaa wetu Sean Daly alikuja basi kutengeneza ile gari mwanzo nasikia.
Relent?
Yeye ndiye mwanaume tu ile zenye weza alikuja kufahamisha Vavara ye. Uweza kukunywa maji tuweze kuendelea na safari.
Manzi wetu ako na kibarua mwanzo.
Not getting too personal.
Ile tauni na ambaye anatafuta
Dad killed himself.
ilikuwa ina exist miaka mingi sana tena zaidi. Sasa tuko kwenye mwaka wa 2025, lakini manzi wetu anatafuta tauni na ambayo hapa basi ilikuwa inaishi mwaka wa 1201. Imagine!
See to him that I...
Karibu zaidi ya miaka 1000, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Ile tauni inaaminika kwamba na kwa hapa basi ilikuwa mkabara wa mlima fulani, na kwa hivyo manzi wetu anaamini ile tauni iko papa hapa area zenye wezi kwenye hii desert.
Oh, wow.
Na kwa hivyo basi waliamua hapa basi waweze kutulia area zenye wezi, waweze basi kumalizia siku yao area zenye wezi, ndiposa asubuhi na mapema waweze kuendelea na safari yao hapa basi kuweza kutafuta tauni na ambayo hapa basi ilikuwa inaishi wakati wa zamani sana tena zaidi huku upande wa Fonsariza.
Where's your...
All matters.
Lakini Rutikado nako priest father kwa jina la Dr.
New York in a few days.
Raymond mwenyewe ndiye huyu shasha aliona Plunkett ataweza kumaliza hichi kibarua akiwa peke yake, na kwa hivyo basi akaamua yeye mwenyewe aweze kukuingilia upande wa Turkey, kuchomoka kuri upande wa United States of America, akakuingilia moja kwa moja mpaka kuri upande wa Turkey aweze kushirikiana na yule Plunkett waweze kuwasimamisha ama basi kuweza kusambaratisha mission yake manzi wetu Tess Chekina.
You're taking that one. Name was Sean.
Ah. So every time you say my name, you get a...
Sasa zishakuwa nyakati za manjioni jioni, na kwa hivyo basi manzi wetu Tess Chekina itabidi wameweza kuturia area zenye wizi na jamaa wetu Sean Daly mpaka nyakati za asubuhi subuhi, na waweze hapa basi kuendelea na mission yao ya kuweza kutafuta hapa basi ile town ya Fonsariza mali na ambako inaaminika kwa maana kweti ile maandishi ama basi kupenda ile script na ambayo iliweza kuandikangwa na Matemplars iko area zenye wezi, waweze kuendelea hapa basi na mission zikikuwa ni nyakati za asubuhi subuhi.
Tom. White People Magazine. And tempers flare. It's affecting people. Look at, but dumb as rock.
Unasikia yale ni maandishi na ambayo iko na maisha halisia ya Yesu Kristo, maandishi na ambayo inaelezea ukweli wa maneno kuhusu dini ya Kikristo. Hiyo ndiyo maandishi na ambayo hapa basi imeweza kufichwa area zenye wezi mwanzo. Wenye kuificha waliweza kutishiwa na uongozi wa kanisa mwanzo.
Being single?
Ingeweza kuweza hapa basi ile script ingeweza kuonekana hapa basi na wale yani na general public, huenda ingeleta kutoelewana na ikaelekea watu hapa basi kutoamini dini ya Kikristo.
Send out the troops.
Yeah, do.
Sasa jamaa wetu na yeye kwenda kuchomoka, mwanzo wetu alimfahamisha Babarai, si tuko mimi na wewe huku ha?
Yeah.
Sasa unataka kuenda hapa basi uweze kuniacha ovyo ovyo.
I forgot what I was going to say.
Bavarai, kuwa mwanaume bwana. Unataka kuchomoka uniweze kuniacha peke yangu? Bavarai, show me that you're a gentleman. Show me that you're a gentleman. Na kwa basi jamaa wetu Sean Daly aliweza kumkamata manzi wetu Tess Chekina kama yakaweza kumpea busu manzi, na yeye manzi wetu akamfahamisha Bavarai. Bas manzi wetu Tess Chekina arkadharikabishi na jamaa wetu Sean Daly waliamua kuja kufanya utafiti shasha, waliamua kuja kufanya experiment. Wakakuja basi wakachukua litmus paper design kama hiyo, wakakuja kuifanyia experiment. Ina maana basi wakakuja kujua inakuwaje 1 plus 1 is equal to 2 ama is equal to 3 barabara hii. Jamaa wetu Sean Daly, lakini Rutikanda wakifanya experiment, Father Dr. Raymond alikadhalika basi na yule muuaji kwa jina la Plunkett wanawachungulia, wanawatazama kule Rutikando dogo, brother mpenzi mtazamaji.
It must.
Yani barabara mnataka kutafuta script na ambayo tunajua vizuri sana tena zaidi, ikianguka kwenye mikono ya watu, ikianguka kwenye mikono ya raia, Watu wataacha kuamini kwenye Ukristo. Mwanzo ile script inaaminika iko na uhalisia, lakini manze wetu zikiwa ni nyakati za asubuhi subuhi kuweza kutazama, akaona ule mlima ambao hapa basi aliweza kusoma kwenye maandishi kwamba na kuetia hapa basi ile town ya Fonsaris imeweza kufunikwa na hapa basi ukipenda na volcanic eruption ya ule mlima shasha. Akamfahamisha jamaa wetu Vavarai, chomoka tuweze kwenda, nishaweza kugundua ile town ya Fonsaris iko wapi. Manze wetu akakumbuka aliweza kusomanga kwenye maandishi kwa maana kweti mkabala wa mlima fulani kule upande wa Take ndipo tauni ya Fonsaris ilikuanga.
Gonzales is here.
Fonsaris imekuwa hapa.
Volcanic ash and sediment.
Volcanic ash and sediment ziliweza kufunika ile tauni ya Fonsaris.
Hole through the lava?
Ile tauni ya Fonsaris imeweza kufunikwa hapa basi na volcanic eruptions area zenye wezi. Tauni ambayo hapa basi imeaminika kwa maana kwa hapa basi ilikuwa inaishi miaka 1000 na ambayo hapa basi imeweza kupita.
I know it should be in China by now.
Inaaminika ile tauni iliweza kufunikwa na eruption ya volcanic area zenye wezi.
Hey,
Na kwa basi manzi wetu walikuja kuchimba hapa basi area zenye wezi.
I don't
Sasa jamaa wetu kama barabara.
get involved like that.
Wajua usiku
Is this it?
sijui kulikuwa namna gani, lakini kuna mambo iliendelea. Niliona litmus paper ikigeuka ikakuwa red, nikajua basi
I don't know. I
kuna vitu ambazo ziliendelea bwana.
figured that out yet.
Inakuwaje? Unaona hii mambo namna gani? Tufanye hiyo maneno usiku tena, maana unaona namna gani bwana, namna gani hiyo experiment mimi naona kai kukamilika.
Usually, unless it matters.
Unaonaje? Tufanye experiment usiku tena? Manzi wetu akamfahamisha, wewe kwanza tufanye kazi barabara hii. Zikifika ni nyakati za usiku tutaona vile ambavyo hapa basi mambo itakuwa hapa basi imezidi kuporea.
I have issues with being buried alive, and,
Sasa jamaa wetu naye anamwambia Vavarai, unaona maisha ambayo imenileta sasa?
FBI?
Imagine tuweze kuzikwa area zenye wizi. Eti sasa tunatafuta ka kitabu fulani ambako kameandikwa eti oh, eti maandishi, eti maisha ya Yesu Kristo, eti nini Vavarai.
Gonna happen. My daughter position next. That will not.
Lakini manzi wetu anamfahamisha Vavarai, imagine watu wameishi kufichwa ukweli mpaka kanisa inatuma wauaji, inatuma vitu mingi sana tena zaidi, ndiposa waweze kuficha hii ukweli.
you know, he was dead.
Lakini mjamaa wetu yeye na yeye hataki kujua hivyo.
Something.
Mjamaa wetu yeye ni mwana FBI na ameweza kuleta heri zenye sio mission eti ya kutafuta ile script eti oh. Yeye anataka kumkamata Bill Vance mwanzo, anajua vizuri sana tena zaidi.
I'm sorry.
Hata Bill Vance atakuingilia area zenye wezi mwanzo, anataka kutafuta hapa basi kupenda ile script.
Yeah, I'm sure.
Ni kwa jamaa wetu basi anamsaidia manzi wetu, ndiposa hapa basi wakati na ambao hapa basi wataweza kupatana na Bill Vance waweze kumkamata shasha.
I don't know.
Lakini wakichimba chimba waliweza kusikia kitu shasha.
I think it is. Is a roof tile of a house.
Manzi wote akamfahamisha hii ni mabati Vavarai.
Look at this.
Town iliweza kufichwa hapa. Hii ndio mabati. Tumeweza kupata Fonsaris bwana. Waliweza kufurahia design kama hiyo, lakini hanao hawana habari kwa maana quite ruti kando.
That's my girl.
Kumbe Bill Vance na yeye ako mtaa. Bill Vance ashaweza kufika area zenye hizi shasha. Manze wetu na wao sasa washaweza kufukua ile town ya Fonsaris. Unasikia hapa basi hii town iliweza kuishi miaka mingi sana tena zaidi namba hapa basi iliweza kupita na imeweza kufunikwa na mchanga design kama hiyo, ikaweza kuzikwa design kama hiyo.
You get the honor.
Lakini manze wetu Teza Chekina leo hii washaweza hapa basi kupata ile town, na kwa hivyo ni wakuingilia kule upande wa ndani
Mm-hmm.
Hear this?
waweze kutafuta hapa basi ile script na ambayo hapa basi inaaminika inaelezea maisha halisi ya Yesu Kristo, inaelezea vitu namba ziko kwenye Biblia. Kumbe jamaa wetu na yeye Aliweza kuanguka ndani design kama hiyo. Mwanzo wetu namuuliza Barbara iko sawa?
All right, I'm coming!
Nakuja sasa hivi. Mwanzo wetu Teza Chekina, kadhalika basi na jamaa wetu Sean Daly wakaweza kukuingilia kule upande wa ndani shasha.
We're alive. Not very alive. No more issues, right?
Right.
Cool.
I don't get it. How all this survived.
I bet you it's like Pompeii. Ash covered everything, suffocated those who couldn't get away.
Sasa manzi wetu akakuja kumfahamisha Bavarai, hii town imeweza kuishi kwa miaka mingi sana tena zaidi.
And
Hii ni town na ambayo imeweza kumaliza mamia na mamia ya miaka Bavarai, na kwa hivyo itabidi tukue careful.
how about a little lifting? I got.
Na rule number 1 ya archaeologist,
You want to hear from sympathy? Okay. My dad
don't destroy anything.
was 9.
Wakakuja sasa hapa basi kufungua milango na ambayo hapa basi ilikuwa ngaira zenye wezi. Wakafungua mlango. Hoi.
Whoa.
Nyaing'ora na yeye alikuwa ngaira zenye wezi miaka 100 namba, yani miaka 1000 namba ya hapa basi iliweza kupita. Mwenyewe ndio huyo ameanguka. Unasikia hii tauni imeweza kuishi, iliweza kufunika ngo area zenye wizi zaidi ya miaka 1000.
They trying to get in?
Get out, I think.
Mpaka unaona mizoga ya watu na hapa basi wameweza kukufa huko iko area zenye wizi.
Hey, with any luck, that tunnel might lead us straight to the church. Yep.
Wanataka kukuingilia kwenye kanisa na ambalo hapa basi imeweza ilikuwa kwenye hii tauni.
Can I tell you after we
Kanisa na ambalo hapa basi naaminika kwa maana kwa hapa basi huenda ile script imeweza kufichwa area zenyewe hizo shasha.
Steps of the Templars.
And why did the Templars come here?
That,
Inaaminika Matemplars
then I will be the ones telling it.
waliweza kukuingilia area zenye wezi na kadhalika basi, kisha hatimaye wakaweza kuficha ile bidhaa area zenye wezi baada ya kuvamiwa na uongozi wa kanisa, baada ya kuvamiwa na uongozi wa Kikristo miaka mingi sana tena zaidi na mara hapa basi iliweza kupita, Matemplars waliona ni vizuri waweze kuhifadhi maandishi halisia, wakaweza kuepa na ile script,
To the original scroll.
na inaaminika hii ndiyo mahali pa mwisho waliweza kupatana, yani waliweza kuonekana Matemplars. Inaaminika Matemplars wa mwisho waliweza kukufia area za Nyawezi, na kuna uwezekano kwamba na kweti ile script namba hapa basi walikuwa wanaichunga waliweza kuificha area za Nyawezi mwanzo. Kanisa haikutaka ile script iweze kupeanwa kwa maraia waweze kujua ukweli wa maneno.
All right.
Lakini leo hii manzo wetu Teza Chekina ako kwenye mission ya kuweza hapa basi kutafuta ile script namba ya hapa basi naamini kwa maana kwa hapa basi iliweza kufichwa area zenye wezi na Matemplars namba hapa basi walikuwa wanaekea ulinzi kanisa namba hapa basi hatimaye iliweza kuwageuka.
Works. And there.
Kanisa iliweza kuhitaji, kanisa ilitaka kuweza hapa basi kuficha ama basi kupenda kuharibu ile script ndipo isiwahi weza kuonekana, lakini Matemplars waliweza kuona ni vizuri ile script ikuwepo. Hata wao walielewa hapa basi kuweza kupeana ile script kwa raia. Wakiweza kupeana ile script kwa raia hivi hivi, huenda ikaleta chaos, huenda ikaleta hapa basi kutoelewana na watu wakaacha kuamini kwenye uongozi wa kanisa. Na kwa hivyo basi Matemplars hawakutaka ile script iweze kuharibiwa, lakini vile vile hawakutaka iweze kupeana kwa raia mwanzo. Huenda raia hawakuwa ready kupokea ukweli wa maneno, na kwa hivyo waliona ni vizuri waweze kuificha ile zenye mpaka ile siku na ambayo hapa basi watu watakuwa hapa basi rende, watakuwa tayari kuweza hapa basi kupokea ukweli wa maneno. Huenda ile script ikawa ya usaidizi.
Of our order.
Na kwa basi wawekaweza kuwapa na maisha yao kwamba na kwa eti wataweza kuiprotect ile script. Inaaminika kwamba na kwa eti basi kwenye ile kanisa ndipo Matemplars waliweza kuonekana kwa mara ya mwisho. Huenda basi waliweza kuficha ile script area zenye wezi, na kwa hivyo manzo wetu Teza wako area zenye wezi sasa hapa basi wanaweza kutafuta ile script shasha. Kwenye hili kanisa inaaminika ndiko Matemplars wa mwisho walikuja na kisha wakaficha bidhaa fulani area zenye wezi. Manzi wetu Tess Chekina, na ujichunge. Hili ni kanisa na mara hapa basi limeweza kuishi kwa miaka mingi sana tena zaidi ya
Oh, look at that. Incredible.
hili ni kanisa na ambalo hapa basi limeweza kuishi area zenye wezi kwa miaka mingi sana tena zaidi, kwenye mamia ya miaka, karibia miaka 1000 na ambalo hapa basi liweza kupita.
Marker.
Hili kanisa lilikuwepo. Jamaa wetu na yeye alikuja kukagua area zenye wezi, akaweza kutazama kaona vavarai. Si yale maandishi uliniambia uliwezanga kusoma ndio hii hapa. Huenda hapa ndipo nambaro hapa basi mahali ambako Matemplars walificha. Na ni ukweli Matemplars kuna kitu ambacho hapa basi waliweza kuja wakaweza kukifukia area zenye wezi. Matemplars wakati wa zamani sana tena zaidi, kuna kitu ambacho hapa basi walikuja wakaweza kukifukia area zenye wezi, na kwa hivyo basi wakaweza hapa juu kuandika maandishi fulani na Kilatina. Akina manzo wetu wakakuja wakaona bas, ile maandishi yenyewe ndiyo hii, inamaanisha hawa watu kama kuna kitu na ambacho hapa basi waliweza kuficha,
What?
Past.
hicho kitu kiko area zenye wezi papa hapa.
As guardian,
Jamaa wetu akamfahamisha Vavarai, hii ni kitu na ambacho hapa basi watu wameweza kuiprotect na maisha yao, vitu na ambazo tutaweza kupata area zenye wezi.
believe in.
Promise.
Promise me
Thank you.
utaweza kuzipia heshima mwanzo. Watu waliweza kupoteza maisha yao wakiprotect hii bidhaa. Matemplars waliweza kupoteza maisha yao wakiweza kuprotect hii bidhaa ambayo hapa basi tunaenda kuipata area zenye wezi, na kwa hivyo inafaa tupee heshima na ambayo inastahili. Lakini punde si punde, oi, hili kanisa ni saa kufahamisha hapa basi ni mzee sana tena zaidi, ni mzee, na kwa hivyo lilianza kumwaga mchanga. Ai, manze wetu itabidi mumeweza kuharakisha, itabidi mumeweza kuharakisha. Manze wetu ameweza kupata ile bidhaa ambayo hapa basi nimeweza kuficha hela zenye wezi, lakini nalo kanisa ni kubomoka linabomoka. Kanisa ni kubomoka linabomoka. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, manze wetu Tez, manze wetu Tez, jichunge. Kanisa ni kubomoka linabomoka, ndugu brother mpenzi mtazamaji.
Tess!
Tess!
Tess,
Manzi wetu Tess aliweza kuangukiwa na boulder.
give me your hand.
Manzi wetu Tess aliweza kuangukiwa hapa basi na moja kati ya ile pillars ya lile kanisa. Jamaa wetu sasa ni kumvuta manzi wetu Tess. Jamaa wetu Chana ni aweze kumvuta manzi wetu Tess. Mjichunge mwanzo, ili kanisa ni kubomoka linabomoka. Kanisa ni kubomoka linabomoka, na kwa hivyo itabidi muharakishe Vavarai, itabidi muharakishe muweze kuchomoka upande wa nje Vavarai. Kanisa ni kubomoka linabomoka. Manzi wetu Teza Shona, itabidi mumeweza kuharakisha. Hili kanisa ni mzee sana tena zaidi, lakini manzi wetu aliweza hapa basi kulemewa. Manzi wetu aliweza kupatikana hapa basi kwenye pango design kama hiyo. Jamaa wetu Mvuta design kama hiyo babara ye. Kanisa ni kubomoka linabomoka. Kanisa ni kubomoka linabomoka, na kwa hivyo hapa basi itabidi muweze kuharakisha, muweze kuchomoka upande wa ndani. Itabidi muweze kuchomoka. Itabidi mchomoke barabara hii. Manzi wetu fashta fashta. Manzi wetu ni kupandishwa akaweza kuchomoka ukurupa na wenje design kama hiyo, na jamaa wetu akabaki kurupa na wanyuma. Wakaweza kuchomoka design kama hiyo. Lakini naro kanisa, oi, ile city kuisha maneno. Kuchomoka upande wa nje tu hivi. Oi. Ndio wameweza kupata ile bidhaa iliweza kufichwa. Lakini kuchomoka tu upande wa nje. Tazama shasha. Manzi akakuja kufungua ile bidhaa, akapata ni compass fulani ambayo hapa basi inaelezea direction. Lakini punde si punde wakaandwa. Nani huyo? Bill Vance. Bill Vance pia yeye ni mwana archaeologist, anataka kuweza hapa basi kudiscover hii script. Bavara ye itabidi umeweza kunipea hiyo compass. Chukua. Bill Vance akaweza kuitazama ile compass.
You gonna introduce me to your friend, Tess?
Oh yeah, how rude of me. Bill Vance. This
Jamaa wetu kufahamisha huyu ni Bill Vance.
FBI.
Ah, Vavarai.
Rest.
Wewe ndio ulifanyanga mauaji eh?
Petrovic.
Wewe ndio ulitumanga matemperers wakaua wanapolisi, si ndio?
Not that I care.
Tukirudi Amerika wewe na make sure kwa maana kwetu nimeweza kukamata na nikakuweka ndani kwa makosa ya kuweza kufanya mauaji.
The part.
Lakini Bill Vance akamfahamisha Vavarai, nataka tufanye discovery.
You're back on you.
Bill Vance akaweza kuikagua ile compass, lakini punde si punde yule muuaji kwa jina la Plunkett wakiwa wanaongea design kama hiyo, tazama shasha. Plunkett, Plunkett, Plunkett aliweza kuanza shasha.
It's an astrolabe. Invented by a woman, by the way, Hypatia, famous Greek philosopher and mathematician.
Plunkett,
By a gang of angry men.
That's right. Primitive sextant. Looks to be at least a couple of hundred years older than the earliest examples I've ever seen.
Shut up!
Remarkable.
Plunkett akaanza shasha. Wale masonja wake Bill Vance wakaanza kuangusha mmoja baada ya mwingine. Plunkett ako na sniper rifle. Plunkett ako na sniper rifle, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Manza ni kuepa na epa. Manza ni kuepa, mwanzo kumeharibika area zenye wezi. Plunkett yule ambaye hata basi yule hitman wa kanisa anawataka hawa wadhee shasha. Mwanzo ameona wameanza kupata ukweli wa maneno. Manza wetu ni kuepa wanaepa. Manza wetu ni kuepa na epa na huyu Bill Vance kadhalika basi na jamaa wetu kuja upande kwenye gari tuweze kuchomoka vadhara hii. Muuaji na yeye anawashambulia design kama hiyo, huyu Plunkett hataki mchezo, lakini wakaweza kuepa design kama hiyo. Upande wa nyuma nako kumbe jamaa wetu naye ako na gaidi wake Bill Vance. Gaidi wake Bill Vance amemwandama jamaa wetu design kama hiyo. Vavarai, kuja hapa. Kuja hapa Vavarai. Jamaa wetu Sean Daly kule upande wa nyuma anakabidhiwa basi kipenda na gaidi wake huyu Bill Vance. Plunkett na yeye upande wa nyuma ni kufuata na wafuata hawa akina jamaa wetu shasha. Plunkett mbio mbio kwenye gari design kama hiyo. Anataka hawa gadhe. Anataka kuweza kuona hawa gadhe kando. Jamaa wetu na yeye kule upande wa nyuma wanakabiliana na huyu gaidi, jamaa wetu kaweza kumkamata yule gaidi gaidi toka. Gaidi kaweza kurusha upande wa chini design kama hiyo.
You okay?
Gaidi wake Bill Vance akaweza kurusha upande wa chini. Gaidi na yeye alikuja kapaki mbele ya kina jamaa wetu. Manzi wetu na yeye akaamua kupita na gari design. Gaidi kuweza kuchomoka, manzi wetu akakuingilia manzi wetu. Manzi wetu test check in. Akakuingilia na kapita gari design. Design kama hiyo. Manzi wetu test check in. Abana anacheza na yeye aliweza kupita na gaidi hapa basi kupenda na gari lake gaidi design kama hiyo.
You drive like your father!
I know it!
Mpaka Bill Aliweza kufurahia. Bavarai, unapitaje na gari la gaidi design kama hiyo? Oh, gaidi kukuingilia. Gari lao limeweza kupata mbaya mbovu, likaweza kuharibiwa. Nakumbuka sasa ile GPS tracker walikuwa wameweza kuweka kwenye gari la kina jamaa wetu, lakini jamaa wetu na wao baada ya gari lao kuweza kuharibiwa, yani kuweza kushutiwa mataya, wameweza kuchomoka na gari lake Bill Vance, na gari lake Bill Vance alina GPS tracker, na kwa hivyo akina wale magaidi wale akina Plunkett hawawezi wakaweza kuwatrack na akina jamaa wetu tena. Mwanzo walikuwa wanasaidiwa na ile GPS tracker kujua mahali na ambako jamaa wetu wapo. Sasa kina jamaa wetu alikuja kumkamata Bill Vance. Vavarai, hao ni akina nani?
Treasure of the
Na akina nani hao wanataka kutuua? Akawafahamisha Vavarai, watu kuchomoka upande wa Vatican,
Vatican.
Tess.
viongozi wa kanisa ndio namba hapa basi wanataka kuweza kustop hii mission yenu. Hawataki kuona hapa basi mkiweza kudiscover ukweli wa maneno.
Sit down.
Lakini ile compass namba hapa basi waliweza kupatanga kule upande wa ndani, kule upande wa Fonsaris, imeweza kuharibiwa na yule sniper.
Tess, let's find a safer spot. Come on.
All right, all right.
Wakaweza kumfunga hapa basi kupenda huyu Bill Vance design kama hiyo, na kisha hatimaye akamfahamisha Vavarai, ye utatufahamisha kweli wa maneno. Vavarai, wewe na wewe lazima nikupeleke upande wa ndani kule upande wa US uweze kuhukumiwa kwa makosa hapa basi ya kuweza kufanya mauaji.
And would
Father na yeye huyu Dr. Raymond akaamua kuweza kuitisha gari lingine waendelee kuweza kuwafuata akina jamaa wetu shasha. Sasa jamaa wetu aliweza kuamua hapa basi waweze kuja era zenye waweze kupumzika mwanzo. Siku inaelekea kuendelea kuisha, siku ya pili huku pande wa Taki ni kuisha inaisha.
Here.
Manzo wetu akaweza kumletea huyu Bill Vance maji mwanzo.
Thank you, Tess.
Si ati wao ni maadui, a a.
No.
Walikuwanga makoligi upande wa zamani. Zaidi huyu Bill Vance alikuwa anafanya kazi na babake manzo wetu Chekin
Lie to me.
wakati wa zamani. Akamfahamisha Vavarai,
Just as I would never harm you.
Yeah, what was that a couple of hours ago when you held us at gun?
mbona karibu uweze kufanya tuangamizwe?
Mistake.
Lakini akamfahamisha Vavarai, watu kutoka upande wa Vatican ndio namba hapa basi wanataka kuweza kuangamiza.
Tess, listen. But
Hawataki tuweze kuendelea na hii mission, hawataki tuweze kutafuta ukweli wa maneno, tuweze kujua nini kimeandikwa kwenye Biblia.
Taught me to be whatever it took to uncover the truth, to uncover the truth. When
Kila mtu
it was impossible.
hataki tuweze kufanya hii hapa basi kupenda investigation, hawataki tuweze kujua ukweli maneno, nini na ambacho hapa basi kiliweza kuandikwa kwenye Biblia.
He would never, never let go.
Na usiweze kuniona hivi, siwezi nikakuumiza kwa vyovyote vile.
Tess,
Nataka tu tuweze kufanya hii mission, tuweze kutafuta ile script.
Templar.
Tukiweza kutafuta script, mimi niko na hoja tu na watu waweze kujua ukweli wa maneno. Mimi sina hoja na wewe eti oh, maisha yako eti maisha ya nani. Ah ah.
The truth?
Mimi nataka watu waweze kujua the truth, ukweli wa maneno.
Father would answer.
Stop it.
Do you know why the Templars hid the astrolabe?
Because the astrolabe was locked in position at the time of the sinking of the Templar ship?
Yes.
Akamfahamisha, unaona ile bidhaa ambayo imeweza kuvunjwa na sniper, ile compass ilikuwa imeelezea mahali na ambako kuna ship, ile ship na ambayo matemplars walikuanga nayo wakati wa zamani, mahali na ambako sasa script yenyewe imeweza kufichwa.
But now it's broken. Yes.
Ile compass ilikuwa inaelezea mahali script imeweza kufichwa. Na Bill Vance akamfahamisha, niliweza kucram mahali na ambako hapa basi ile compass ilikuwanga hapa basi
Templars are hunted. Don't let them have what the Templars left the world to know.
inaelezea. Najua mahali na ambako hapa basi ile ship imeweza kusink mwanzo, niliweza kucram ile compass, na kwa hivyo najua mahali meli ya Matemplars iliwezanga kuzamia, na kwa hivyo najua ukweli wa maneno, najua mahali na ambako ile script mwanzo, ile script waliwezanga kuificha kwenye meli, mahali na ambako hapa basi ile meli iliweza kuzama. Kumbe kwenye ile ile compass kulikuwa kumefichwa maandishi na ambayo hapa basi inaelezea sasa mahali na ambako hapa basi ile script imeweza kufichwa kwenye lile meli. Compass ilikuwa inaelezea mahali na ambako hapa basi lile meli lilipo, lakini hii script inaelezea sasa mahali exactly na ambako hapa basi ile script imeweza kufichwa kwenye ile meli. Manzi wetu akaweza kuisoma design kama hiyo na kajua mahali na ambako ile meli, yani mahali na ambako script imeweza kufichwa penyewe kwenye meli. Mwanzo unaweza ukapata meli lakini ile script imeweza kufichwa vile vile specifically mahali fulani wa fulani.
Tomorrow, I'll
Sasa jamaa wetu na yeye Sean Daly alikuja kumfahamisha Vavarai, kesho asubuhi na mapema,
he's gonna have to face.
najua hii ni ujinga mko nao.
Could I have just
Mimi nishaweza kumpata huyu Bill Vance.
the whole time?
Mimi mission yangu ilikuwa kuja kumkamata Bill Vance. Nishaweza kumkamata na kwa hivyo asubuhi na mapema
Treasure, we're so close, I can feel it. I know.
tunaenda na yeye upande wa US. Mwanzo najaribu kumsikizia Vavarai.
We'll see it.
Tuko karibu sana kuweza kutafuta hapa basi ama kupata ile maandishi. Nipe siku ingine moja nitaweza kukupea Bill Vance muweze kwenda na yeye ukampeleke upande wa ndani. Lakini
Of the Astrolabe before.
tuweza tu kutafuta hii script na mambo yote itakuwa shwari kabisa.
Treasure is hidden inside the sunken ship. Together we really would find it.
Lakini jamaa wetu Sean na yeye hataki kujua hivyo.
Do it.
Yeye ameweza kumpata Bill Vance na anasema asubuhi na mapema Vavarai, mimi na Bill Vance moja kwa moja mpaka upande wa United States. Kumbe sasa Manzi aliweza kuona jamaa wetu kwa serious. Na kama umeamua asubuhi na mapema unamkamata Bill Vance, hicho ni kitu tu siwezi nikafanya. Jamaa wetu kuamka, kumbe Manzi aliweza kumchukua na Bill Vance na wakaweza kutoroka. Hoi. Jamaa wetu na alikuwa ashaweza kumpata Bill Vance. Alikuwa na anangoja kukua asubuhi aweze kumpeleka upande wa United States. Lakini mwanzo wetu Tess Chekina ameweza kumfungulia Bill Vance na wakaweza kuchomoka na Bill Vance design kama hiyo manzi. Bill Vance washaweza kuchomoka na mwanzo wetu mwanzo, wanataka kuweza kutafuta ile script waweze kuitumia kujua ukweli wa maneno. Mwanzo Bill Vance yeye pekee ndiye anajua mahali na ambako ile meli ilipo. Manzi wetu na yeye ndiye anajua mahali ile script imeweza kufichwa kwenye ile meli. Na kwa hivyo wanahitaji yule mwingine. Unaona? So jamaa wetu aliweza kuacha kwenye desert. Jamaa wetu aliweza kuacha kwenye jangwa design kama hiyo. Punde si punde Ndesawa aliweza kupitia hero zenye kuwa hapa basi ya kuwa na ngamia. Vavarai, nipe lift. Nipe lift. Lakini Ndesawa aliweza kupita design kama hiyo akamfahamisha jamaa wetu. Vavarai, weza kuzaa ngamia yako. Oi. Na ni kwa desert. Mtazamaji, huku ni jangwani. Wameweza kumwacha jamaa wetu bila chakula, bila gari, bila maji, nako kwenye jangwa.
I'll be right back.
Sasa Bill Vance akamfahamisha, bas, siku hizi sasa unafikiria kama mtu mkubwa. Kumbe manzi wetu na yeye punde sipunde aliweza kumdungia nje. Kumbuka nje hapa basi ni yule mwana FBI ambaye hapa basi aliweza kuwapokea Heroes News.
And how can I?
Akamfahamisha, nimeweza kuacha rafiki yako kwenye desert.
You're Sean Desert.
Hana gari, hana chakula, hana anything. Singefanya vingine mwanzo. Niko na mission ya kuweza kumalizia, ende uweze kumsaidia.
What? I'll try.
Okay.
Ako kwenye desert mahali fulani wa fulani. Hana chakula, hana maji, hana gari, ende ukamsaidia. Na kwa jamaa wetu aliweza kudugiwa mawasiliano na yule mwana FBI kwa jina la Jay, akamfahamisha.
Are you okay?
Yaani si jamaa wetu zaidi ni manzi wetu.
I'm the
Akamfahamisha manzi, I'm sorry lakini lazima ningeendelea na mission.
Anything less?
Mwanzo singekuacha uweze kuendelea na Bill Vance. Na Bill Vance tu ndiye namba hapa basi anajua mahali nambako ile ship ama basi kupenda lile meli liwezanga kuzama. Na kwa hivyo ilibidi niweze kuchomoka na yeye Vavarai. I'm sorry.
You know, the second.
I had to do it.
Kill you.
Lazima tu ningeweza kuchomoka na Bill Vance aweze kunisaidia kwenye hii mission. Alright. Manzi wetu basi wakiwa na huyu Bill Vance washaweza sasa kuja zenye wanataka kutafuta kameri kazuri waweze kuelekea kule upande wa ocean,
Sir?
waweze
in the States.
kwenda mahali na makopa basi lile meli liwezanga kuzama, na kisha waweze kuchukua ile script.
We'll slip up discreetly. It's all working well, Tess.
Waweze kuonyesha kwa ulimwengu, waweze kuona nini ambacho hapa basi kiko kwenye ile script, na kisha waweze kuipeana kwa maraia waweze kujua ukweli wa maneno.
Choice. Proud.
Along with
Hiyo ndio mission yake manzi wetu Tess Chekin, wakiwa na huyu hapa basi kupenda Bill Vance, wote ni ma archaeologist,
Well, where is it? What does it say?
na mission yao ni kuweza kumake sure kwa maana kweti watu wameweza kujua ukweli wa maneno.
on me, but
Daly.
Jamaa wetu punde si punde aliweza kudungiwa na njia, akafahamishwa. Wala nimefahamishwa eti wewe umeachwa na dem, dem yako amekuacha kwenye jangwa jo, eti uko stranded.
Yeah. Of course.
Vipi, namna gani?
Left you out in the desert.
Nikukujia ama unasema namna gani bwana? Lakini jamaa wetu kuangalia upande wa mbele akaona kuna gari linakuja, akajua basi.
No, Jay,
Hapana, usinikujie.
Come.
Niko sawa sawa mimi. Mimi ni mwanaume, nitaweza kujipanga kiume.
All this. Hey, this stays between...
Alright.
Right.
Sina time ya kubembeleza mwanaume. Kama hutaki nikukujie, vavarai.
Fast, can you do that for me? A little soft spot.
Kula chuma hicho.
Just find her.
I'll take care of it. Let me call you back.
Jamaa wetu aliweza kuona kuna gari na ambalo linakuingilia. Haki ya yopu huyu si Desagu atasimama. Huyu asikuwe ni Desagu aniambia nizae gari langu pia. Ayopu jamaa atasimama vavarai. Gari ni kukuingilia, ninakuingilia. Vavarai simama. Simama vavarai. Thank you God gari limesimama. Lakini nani kwa upande wa ndani? Yule muuaji kwa jina la Plunkett.
Let me guess.
Kadhalika basi na yule father kwa jina la Dr. Raymond.
Where is she, with Vance?
Akamfahamisha Vavarai.
The agent.
Angesi wewe sasa ndiye Sean Daly. Wewe ndio unaandamana na huyu Teze eti mkiwa na akina Bill Vance mnatafuta nini?
Continue.
Mnatafuta script.
Who knows? I may even be of some assistance to you.
Ile script, najua wewe hauna haja na script.
To the church.
Uko na haja, uko na hoja ya kumkamata Bill Vance.
Templar discovered.
Myth.
Tunaweza tukasaidiana. Mimi nikupee rift, nikuchomoe kwenye desert, na wewe tuelekeze mahali Bill Vance yupo, wewe ukamate Bill Vance, sisi na sisi tuweze kuchukua ile script ambayo wameendea.
Your church.
No, I'm fine.
Mambo itakuwa sawa sawa.
Oh, that's terrific.
Tunataka tuelekeze mahali ambako manze ameweza kuelekea. Uweze kumkamata Bill Vance mwanzo wako na yule manze. Na sisi tuweze kuchukua ile script.
Need a lift?
It will be a deal done. Kila mtu aweze kwenda nyumbani akiwa amefurahia.
Where to?
Sisi tupate script na wewe upate Bill Vance.
Post.
Namna gani? Jamaa wetu akaweza kukubali mwanzo. Ndesagu na yeye ni wakati anarudi na fara, yani na ile ngamia lake. Ama anacheza na Ndesagu ndugu brother mpenzi mtazamaji.
Need to call you for the next few days, but if you don't
Hebu tukuingilia sasa upande wa Marimaris Haba.
think
Mamaris Haba.
I just want to tell you that I love you with all my heart.
Mahali namba kwa hapo basi mwanzo wetu umekuja sasa kukondisha meli la kuwapeleka kurupande wa ocean. Manzi wetu wamekuja kutafuta meli la kuwapeleka upande wa ocean, lakini akina Plunkett na wao wako mtaa.
Well done.
Akina Plunkett wako mtaa, wako area zenye wizi na akina Dr.
Straight to the
Raymond huyu father.
Vance now.
Jamaa wetu na yeye akaweza kufika akafahamisha baba sasa si tumeweza kufika hii.
Investigation. Sure.
Kila mtu ajipange kivyake.
Pay for us to...
Si yuko hapa kumsaidia. Nyinyi mtafuta script, mimi nitafuta Bill Vance.
Siri?
Nyinyi mnatafuta script na mimi natafuta Bill Vance.
Up for.
Jipangeni vavare. Lakini jamaa wetu kuchomoka akaweza kupata ndani na huyu Plunkett akafahamisha vavarai.
I could take him.
Unatubeba ndogo ama unatubeba namna gani? Yaani sisi tukusaidia kukutoa kwenye desert, ukikuingilia ile zenyewe zinatuambia sasa kila mtu aende njia zake. Ete sasa wewe uende kumtafuta Bill Vance na sisi tuende tukatafuta script kivyetu. Namna gani wewe? Alright, hebu tukuingilia sasa upande wa Mediterranean Sea. Mahali namba kwa hapa basi naaminika kwa maana kwetu hapa basi lile meli la Matemplars liliwezanga kuzama shesha. Sasa Kina Bill Vance walikuingilia sasa mahali na mako hapa bishinamini kakomana kweti lile meli la Matemplars liliwezanga kuzama shasha.
18th century.
Lile meli la Matemplars na ambalo hapa basi maandishi imeweza kufichwa ndani yake, inaaminika kwa maana kweti hapa basi liliweza kuzamanga era zenye wezi, na kwa hivyo akina Bill Vance arkadharikamishi na manzi wetu Tess Chakira wako area zenye wezi kuweza kurecover
Jerusalem,
What does it
ile script na ambayo iko na maandishi
Latin.
ya Kikristo.
So well hidden that only a
Lakini kuna tisho, area zenye wezi, mawimbi ya bahari ni makali sana tena zaidi,
I'll give you the gist of it.
na ndio mawimbi yale yale na ambayo hapa basi yaliweza kusababisha meli lao Matemplars miaka 1000 na ambayo hapa basi iliweza kupita iliweza kuzama area zenye wezi, na kwa hivyo zile mawimbi ni hatari sana tena zaidi.
They or worse.
Mawimbi na ambazo hapa basi zinapatikana area zenye wezi ni hatari, check maneno. Mawimbi na ambazo ziko area zenye wezi ni hatari sana tena zaidi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, na ndio mawimbi na ambayo hapa basi iliweza kusababisha meli iliweza kuzama area zenye wezi.
Waves. Stop.
Manzi wetu naye akaanza kumfahamisha huyu Bill Vance mahali na ambako hapa basi lile meli na ambalo hapa basi iliweza kuzama, mahali na ambako waliweza kuficha ile script, akamfahamisha wakati Matemplars waliona hapa basi meli ni kuzama linazama, waliweza kuchukua compass na kisha wakaweza kulock hapa basi mahali na ambako walikuanga, wakaweza hapa basi kulock location ambayo hapa basi walikuanga, na kisha wakaweza kuweka ile script mahali na ambako hapa basi kwenye kachupa fulani ambako hapa basi akangeweza kupata maji, wakaweza kuificha mahali fulani wa fulani kwenye ile lile meli, wakaweza kuificha kwenye kichwa cha meli, na kisha hapa basi wakaweza kuistick na glue design kama hiyo, na kisha yale mawimbi na ambayo hapa basi yalikuwa ngaira zinaweza yalikuwa makali sana tena zaidi, yakasababisha lile meli likaweza kupatana na mawimbi design kama hiyo, na likakuwa sasa ni kuzama, meli linazama shasha.
Position.
Meli ikakuwa hapa basi meli ni kuzama linazama dogo, brother mpenzi mtazamaji, design kama hiyo, lakini walikuwa wamelock position ya lile compass mahali na ambako hapa basi lile meli lao lilikuwa hapa basi limeweza kuzama.
Can you put
Sasa wao wako na teknolojia kina jamaa wetu Bill Vance na huyu manzi wetu Tess, wanatumia thermal detectors kuona mahali na ambako hapa basi lile meli lao hapa basi liko, yani lile meli la Matemplars liliweza kuzama. Wakakuja wakatazama, kumbe sasa akina Plunkett waliweza kumkamata jamaa wetu wakamfunga, na wakaweza kusmagu, yani wakaweza kusneak na wakaweza kuingia ndani ya ili meli shasha. Kwa hivyo Bill Vance, oi, akina Bill Vance hawana habari kwamba na kwaiti hapa basi yule muuaji kwa jina la Plunkett, halikadhalika basi na yule father kwa jina la Dr.
Should try it out.
Raymond wako kwenye hili meli shasha.
This isn't about a treasure, is it?
Jamaa wetu nawafahamisha Vavari. Sasa mimi niliwafahamisha kila mtu ana njia kivyake, na nyinyi na ujinga yenu mnanikamata bwana. Mbona mnanifanyia hivyo?
If you bring it up, we won't be able
Wale nao akina Bill Vance wanakaribia mahali ambako hapa basi lile meli, yani lile meli la Matemplars limeweza kuzama, lakini captains wanafahamisha Vavarai, mawimbi ni makubwa sana tena zaidi ya zenye wezi, huenda hata sisi tutaweza kuzama na tuweze tukapata usaidizi era zenye wezi Vavarai.
and you can on that. Bring it up.
Lakini Bill Vance akamfahamisha liwalo na liwe, lazima tuweze kupata na ni lile hapa basi kipenda lile script shasha.
give him?
Akamfahamisha Vavarai, tuma divers, tuma divers na maballoons, mahot air balloons hapa basi ziweze
Is find in his diary.
kupandisha ama basi kipenda kuvuta kile kichwa cha meli upande wa juu mwanzo.
Things of a cart. A man.
Kile kichwa cha meli kinaaminika muweze kufungia flota, tuweze kukamata mwanzo, inaaminika kumana kwetu ile script imeweza kufungiwa kwenye kichwa cha meli na bado hapa basi iliweza kuzama era zenyewe hizi.
So, inside the
Wakaanza kuangusha sasa diver mwenye namba hapa basi ataweza kufungia flota kwenye kile kichwa cha meli, kisha hatimaye kiweze kukuja on surface.
That is the real one the Templars world of Yeshua destroys the very
Na unasikia area za Nyawezi mawimbi ni makali sana tena zaidi, kiasi kwamba yanaweza yakafanya mpaka hili meli lao liweze hapa basi kuzama.
Ironic.
Wanazusha divers na floaters design kama hiyo. Upande wa pili nako jamaa wetu na yeye ni kuata unaandwa na huyu Plunkett anafahamisha Vavare.
Heretics.
Tunataka tu ile script.
As usual.
Tukipata script sisi hatuna shida na mtu yeyote Vavare.
To repent.
Mbona mnataka kuharibu kanisa? Upande wa chini nako diver akaweza kufungia hapa basi ukipenda baluna, akaweza kufungia floaters kwenye lile sasa kichwa cha Mary shasha. Kichwa ambacho kinaaminika kwamba na kweti kiko na ndipo mahali na mako hapa basi ile chupa na ambayo hapa basi muweze kufungua script ripo shasha.
Centuries, rumors that they discovered.
That's what this is about, a secret gospel.
Veritas vos liberabit. The truth doesn't always set you free.
Lile meli zile floaters zikaweza kuvuta hapa basi kile kichwa cha Mary design kama hiyo.
The Falcon Temple!
Lakini punde si punde Dr. Raymond na Plunkett wakakuingilia shasha. Dr. Raymond na Plunkett wamekuingilia sasa, mwanzo washaweza kupata habari kwa maana kwa hapa basi wameweza kuchomoa hapa basi ile script, na ndio namba ya hapa basi wanataka shasha. Kichwa chenyewe ndicho hichi cha Mary, kichwa cha Mary ndicho hichi shasha. Lakini nazo mawimbi za bahari zimeweza kuharibika. Mawimbi za bahari, ndugu brother mpenzi mtazamaji, zimeweza kuharibika area zenye shasha. Plunkett na Dr. Raymond wakakuingilia wakafahamisha Vavarai, hatuwezi tukaruhusu hiyo script iweze kwenda kwa raia, na kwa hivyo kama mtaki mtu yeyote aweze kukufa, itabidi muweze kutupea hiyo script.
Now, I say,
Lakini sasa Bill Vance na yeye ameamua never Vavarai. Hakuna vile ambavyo hapa basi mnaweza mkanipea, tunaweza tukompea hiyo script.
hurt you. Falcon.
Maisha yangu yote nimeweza kuidedicate kupata hii script, na sasa juu tumeweza kuipull up, eti mnasema tu tuwape saa hii sasa. Vavarai, that is never gonna happen Vavarai. Hicho ni kitu ambacho hapa basi kiweze kika happen hata kidogo. Mawimbi nayo yakaanza shasha. Mawimbi kuanza, kitanzi kikaweza kuchomoka hilo zenye shasha. Kitanzi kikaweza kuchomoka shasha. Moja kati ya manahodha na Plunkett shasha. Moja kati ya hapa basi kupenda ya manahodha na hapa basi wako kwenye email na Plunkett wakaanzana shasha. Zaidi manzi wetu Taza Chekina. Ikawa sasa area zenye wezi ni kitanzi baina ya grupu yake hapa basi kinampa na manzi wetu Tess Chekina kwa hapa basi na yule Bill Vance na kikosi cha kina Plunkett. Plunkett akatarakibishi na huyo priest kwa jina la Dr. Raymond. Wanataka ile script, wanataka kuweza kuidestroy hii script Plunkett, lakini kurarutikana nako mawimbi hapa basi yanavamia, yanazidi kuvamia manzi. Mawimbi yanazidi kuwa makali na makali jinsi muda na ambavyo hapa basi unazidi kuyoyoma ndivyo na ambavyo hapa basi mawimbi yanakuwa makali. Plunkett na yeye anataka tu kuua watu. Huyu ni hitman, huyu ni muuaji Plunkett. Anataka tu kuua watu. Lakini mawimbi ya bahari nayo hapa basi yanazidi kuharibika. Mawimbi ya bahari yanazidi kuharibika, dogo brother mpenzi mtazamaji. Plunkett na yeye hataki kusikia. Vavarai, hiyo script mtaweza kunipea Vavarai. Hiyo script, kama kuna kitu ambacho hapa basi mtaweza kufanya Vavarai ni kunipea ile script. Karibu aweze kumnyonga jamaa wetu, lakini manzi wetu Tess akaweza kusaidia. Wewe kuja hapa, wengine wanaangusha kwenye bahari design kama hiyo. Manzi wetu Tess,
Yeah, come on.
manzi wetu Tess wakaweza basi kupatana na jamaa wetu Sean Daly. Na Naro meli mawimbi ni kuzindi yanazindi kuzindi era zenye uwezo dogo, brother mpenzi mtazamaji, mawimbi ni kuzindi yanazindi, mawimbi ni kuzindi yanazindi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, manzi wetu akakuja kumkisi Shindeli design kama hiyo, nalo yale mawimbi yakaweza kuipata meli design kama hiyo, meli likaweza kutokomea na kuzama design kama hiyo. Hoi. Alright. Baada ya meli kuzama, kumbe sasa manze wetu Tess alikuja kuokolewa na fishermen zaidi wakiongozwa na huyu mudhee, huyu Kaguka, huyu mudhee, huyu Guka, huyu sasa ndiye kiongozi area zenye wizi kwenye hii tribe ya wa fishermen. Manzi wetu ameweza kuokolewa na ako uhai, maskini wa Mungu. Haleluya! Manzi wetu Tess ako uhai manzi, mpaka huyu mudhee wa Ashuka alikuja kufurahia, akakuja kamleta hapa basi kwake, kamfahamisha manzi,
You are in my home,
you are in my home manzi, uliweza kuokolewa na fisherman.
Constantine.
My father found the cross of Constantine.
Fisherman ndio waliweza namba hapa basi kukuokoa kutoka area zenyewe hizi.
It was a terrible storm. All the way from the coast of Turkey to our little island of Symi. Fishermen found you on the beach.
Fisherman found you on the beach.
You must rest.
Fisherman ndio namba hapa basi waliweza kukuokoa.
Did you find anyone else?
Kwanza kauliza, mmeweza kupata jamaa mwingine? Wakamfahamisha kuna jamaa fulani tuliweza kumpata, alikuwa kwenye beach, lakini hali yake sio mzuri hata kidogo.
He was on the beach, but he's good.
I have to.
Lakini mzee akamfahamisha, Fafarai, nipeleke kwenye huyo jamaa, nataka kuona ni nani, nataka kujua huyo jamaa ni nani. Mwanzo manzi wetu naomba tu ikuwe tu ni jamaa wetu Sean Daly. Kukuingilia akapata ni ukweli wa maneno hapa, basi ni jamaa wetu Sean Daly, lakini hali yake
Over.
Hospital.
sio mzuri hata kidogo.
The island.
Hali yake sio mzuri hata kidogo.
Copter.
Akafahamishwa kuna head injury na tuweze tukampeleka hospitali.
This
Mwanzo tukiweza kumove tu hivi
moving him.
ni kuyaga, itaweza kuiaga dunia. Moving him you will definitely die manzi. Na kwa hivyo kitu tu ambacho hapa basi tunaweza tukifanya ni kumwombea manzi, ni kuweza kumwombea. Mungu ataweza kumsaidia,
But do you
ataweza kupona.
Yes, yes. It must be a weakness.
Lazima tuweze kumwombea mtu wako
When?
mwanzo,
What is it?
tuweze tu kumsafirisha hivi eti tunampeleka hospitali.
Book.
Madaktari wameweza kusema
Disintegrated in a few seconds.
kulingana na head injury namba yako nayo, hawezi akamuvishwa kwa vyovyote vile,
Too many. Some people here think I am
na kwa hivyo
not.
itabidi tuweze kumwombea.
The humble man who
Sasa yule mudhee kwa jina la Washuka alikuja kumfahamisha manzi wetu Tess, kumfahamisha,
a tree grows.
angalia mambo, angalia mandhari hii yote
Harmony of the harmony.
ni maumbile.
That's why the
Kila kitu naona era zenye wezi kimeweza kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Watu wakati wengine wanafikirianga mimi ni wazimu kwa kuweza kuamini kwa mafunzo ya Biblia, lakini
easy up.
I'm sorry.
kitu ambacho nilikuja kugundua ni kwamba kweti ukiwa na imani kila kitu kinaweza kikafanyika, na kwa hivyo nataka hata wewe uamini kwamba na kweti
Is it you are I
Sean Daly ataweza kupona.
roof.
Sean Daly ataweza kupona manzi.
I give you food. Uncover the secrets of life. That's something for you to do.
Akamfahamisha manzi,
Life.
lazima hata wewe you discover the secrets of life.
Joy. Yes, yes.
Lazima hata wewe uweze kudiscover the secrets of life.
On this island. A miracle.
Can we have another?
Na kwa basi siku nenda siku rudi, masaa nenda masaa rudi, manzi wetu basi ni kuomba kuzidi hapa basi na maombi na kujaribu kuweza kumtibu jamaa wetu pole pole vile ambavyo hapa basi anaweza.
You'll be good. Nice. Talk to him.
Washuka kamfahamisha, ongea na yeye, weza kuwa na imani kutokana na upendo ambao hapa basi nimeona uko nao kwake, hataweza kukusikia, na kwa hivyo
Pray for storm,
weza kuzungumza na yeye, weza kuzungumza na mtu wako Vavarai, ataweza kukusikia.
the sea, to us. Now they offer prayers of thanks and prayers for your friend's recovery.
But they don't even know him.
We are all children of God.
Akamfahamisha mafisherman wataweza kumsaidia hapa basi kwa maombi. Manzi wetu nasema hawamjui, lakini anafahamisha Vavarai, sisi wa Kristo si lazima tukue tunakujua, lakini
Come on.
tutakusaidia kwa maombi mtu wako aweze kuamka.
Wake up so that and making you come after me.
Sasa manzi wetu vile ambavyo hapa basi aliambiwa aweze kumwongelesha jamaa wetu, alikuja kwanza kumwongelesha kumfahamisha.
These are the two fishermen who found you.
Alright, manzi wetu akakuja basi kuintroduciwa kwa mafisherman ambao hapa basi waliweza kumkamata, yani waliweza kumuokoa. Akikuja kumfahamisha Vavarai, thank you so much kwa kuweza kuniokoa Vavarai.
Fitz.
It's beautiful.
They said not to worry about your friend. They lit candles for him. Have faith.
Akafahamishwa have faith, tutakusaidia tukuwa hapa basi nao mafishermen wengine tuweze kukusaidia hapa basi kwa maombi, na Sean Daly ataweza kupona.
Love.
Amini, Sean Daly ataweza kupona. Manzi wetu sasa alikuja hapa basi kuuliza, mnaweza mkanipeleka mahali ambako hapa basi niweza kuokolewa? Akafahamishwa right here, hapa ndipo mahali tuliweza kuokoa.
I don't know.
Kwa basi mwanzo wetu akakuja akapata hapa basi kupata kofia yake Bill Vance, kwa hiyo zinaweza kajua basi Bill Vance manzi ni kuyaga aliweza kuyaga dunia. Akakuja akamfahamisha, I'm sorry manzi, niliweza kukumisjudge, lakini I'm sorry for everything Bill Vance. Nilikuja kuona determination ambayo hapa basi ilikuwa tunayo ni kuweza kutafuta hapa basi kupenda ile script na uweze kusababisha kwa hiyo maneno uweze kujulikana, lakini hata mimi siwezi nikataka ile script iweze kujulikana. Sasa manzi watu akitembea tembea design kama hii, akakuja akapatana na kile kichwa cha meli ambacho hapa basi walikuwa wameweza hapa basi kuchomoa kile kichwa cha ile meli na ambacho kinaaminika ni kwa nambari hapa basi ndiko mahali ambako hapa basi ukipenda ile script iliwezanga kufichwa. Akakuja akapata kiliweza kuoshwa hapa basi na mawimbi mpaka huku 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 basi ukipenda kwenye shore, kwenye ufuo wa bahari na maana basi akakuja akaanza kuchimba chimba. Mwanzo ilikuwa imeweza kufichwa vibaya sana tena zaidi, dogo brother mpenzi mtazamaji, ukisikia hichi ni kitu cha maana, ni kitu ambacho hapo basi kilikuwa kimeweza kufichwa na ujuzi wa hali ya juu sana tena zaidi. Na kwa hivyo basi mwanzo wetu Taz alikuja basi na kaweza kuchomoa ile script design kama hiyo. Finally ashaweza kupata ile script shasha. Na kwa basi manzi wetu aliweza kurejea na kamua aweze kusoma hii script aweze kujua ina maana gani.
Aweze kuona nini hicho na ambacho hapa basi inasemekana watu wanaamini cha uongo, aweze kujua, je, hii ukweli uko huku upande wa ndani? Ni vizuri watu waweze kujua na kufahamu kweli. Na kwa hivyo akakuja akafungua design kama hiyo, akapata imeweza kufungua na kipepa na akaweza kufungua ile script. Lakini upande wa nyumba kumbe nani ya kuweza kuiaga dunia Bill Vance Manza kaanza kusoma Yesu ni binadamu. Mnadanganyangwa eti Yesu alikuwa mtoto wa Mungu, lakini Bill Vance akakuja shisha akamfahamisha Mavara, ye sikukufa, mimi ni mzee, mimi nikaguka, nimekauka mbaya mbovu, sikukufa,
Say,
I'm glad you're okay, Bill.
I am a
sio ghost mimi. Nataka sasa uweze kunipea hiyo script uweze kuwa na ukweli wa maneno. Inasemekana Yesu alikuwa binadamu, Eti
expected. Go and read it.
hakuwa mtoto wa Yesu.
Nick, you haven't forgotten.
Inasemekana ndiyo Mungu alikuwepo, lakini eti inasemekana Yesu alikuwa binadamu.
Nazareth.
A carpenter. A man. Only a man.
Anafahamisha Yesu alikuwa a man.
It says.
Only a man.
You're saying that there's
Hakuwa mtoto wa Kikristo. Imagine eti sasa hii ndio introduction ya hii Biblia ambayo hapa basi imeweza kuandikwa era zenye hizi.
no miracles?
Thousands of years ago, men needed gods to deal with death.
Akafahamisha Mungu alikuwa nafaa hapa basi aweze kundili na vifo, ukosefu wa chakula.
But now,
Tell that to the people up there in the village.
Lakini Mzee kadai sasa unataka kuharibu hiyo amani yote na ambayo hapa basi hiyo imani watu wako nayo. Watu wameishi kuamini kuna Yesu.
Things that
Sasa imagine leo hii eti tutoa hii script na ambayo hapa basi nasema hakuna Yesu.
yes,
Lakini Bill Vance anamfahamisha Vavarai, usikuwe mjinga, leta script tuweze kuipeana kwa raia, watu waweze kujua ukweli wa maneno. Haina haja wa watu waweze hapa basi kuishi na imani wakiamini mambo na ambayo hapa basi ni uongo, mambo na ambayo hapa basi imeandikwa kwenye Biblia, vitu na ambazo inaaminika kwa maana kwa hapa basi ni vitu za uongo. Hii ndio ukweli.
It is my mission to finish.
Mission yangu, I'm the last Templar, na mission yangu ni kuweza ku make sure kwa maana kwa hapa basi mission ambayo hapa basi matemplars waliweza kuianza, mission ya kuweza hapa basi kupeana hii script kwa mara ya hicho ndicho kitu na ambacho nataka
To me.
means
nipe.
People
Lakini maza najua ukweli wa maneno kwa maana kwa eti watu wakipewa hii script,
could have faked something like
test.
hata akina washuka vile ambavyo hapa basi wako na imani, vile ambavyo hapa basi hata wanazidi kumwombea jamaa wetu Sean Daly aweze kuamka, watu wataacha kuamini.
Why you get
Manzi wetu hataki hivyo, anamfahamisha Vavara hii ukweli ni dangerous sana tena zaidi. Hii ni ukweli na ambayo hapa basi ni hatari sana tena zaidi, na kwa hivyo Bill Vance tulia manzi, Bill Vance tulia manzi wetu. Kuona Bill Vance hataki kutulia, akaamua hapa basi kuweza kurusha ile script, kurusha script. Bill Vance akaenda kuifuata, Bill Vance kwenda kufuata ile script. Maskini wa Mungu Bill Vance, Bill Vance aliweza kugonga chini design moja na mahapa basi ni mbaya sana tena zaidi. Bill Vance chini kukabaki kumeweza kujichora kama mtu design kama hiyo. Manza akaweza kutupa ile script. Bill Vance na yeye akagonga chini mbaya mbovu, akaweza kuiaga dunia. Manzi ameweza kutupa ile script mwanzo, ile script manzi, vitu na ambazo zimeandikwa ile zenyewe hizo, hata wewe mtazamaji uweze kuzisoma, hauwezi ukaamini kwenye dini ya Kikristo tena. Na kwa hivyo manzi aliona imani na ambayo hapa basi watu wako nayo ile zenyewe hizi, wacha watu wabaki na hiyo hiyo amani, yani watu wabaki na hiyo imani na amani mwanzo, ili ukweli ingejulikana.
Well, Jesus.
Imagine watu na ambao hapa basi wameishi kuamini kwenye dini, watu na ambao hapa basi wameweza kudedicate maisha yote yao kwenye dini, mambo ingekuwa namna gani? Imagine hii maandishi, no wonder matemplars hawakutaka kuipeana kwa maraia mwanzo, walijua
I need you and Martin to take...
hawangekuwa ready kwa ukweli wa maneno hata kidogo mwanzo. Ule ukweli ni ukweli na ambao hapa basi ni hatari sana tena zaidi, dogo brother mpenzi mtazamaji, ni ukweli na ambao ni hatari sana tena zaidi ya
What we labored for so long to find in the ruins of the temple.
Na ndio maana hapa basi mpaka matemplars wa nyakati za zamani waliamua kuweza kuificha ile script na ambayo ilikuwa hapa basi inaaminika kwa maana kwa hapa basi ilikuwa inaelezea ukweli wa maneno.
To find. This is what it, if it had
Ile ambayo hapa basi inaaminika kwa maana kwa eti iliweza kuandikwa na watu na ambao hapa basi wako na ukaribu sana tena zaidi na maisha mpaka ya Yesu Kristo.
Not of Jesus?
Unaona? Watu na ambao hapa basi naaminika kwa maana kwa eti hapa basi walikuwa hapa basi mpaka na ukaribu sana kwa na maisha mpaka ya Yesu Kristo. Watu na ambao hapa basi wanaamini Yesu alikuwa mtu tu wa kawaida, alikufa na kuweza hata kufufuka.
Die. Is
Hiyo ndio maandishi na ambayo hapa basi imeweza kuandikwa kwenye ile script.
proposal the second
Maandishi inaelezea day to day life activities
we
zake Yesu Kristo na vitu nyinginezo.
Sean,
Alright. Manzi wetu na yeye alikuja kumfahamisha Sean manzi. Kumbuka ile usiku manzi.
never regret
Itabidi uamke manzi mwanzo.
is that night.
Nakumbuka usiku namba hapa basi tulikuwa kurupana wa Fonsaris.
Come back, Sean.
Area zenyewe hizo niliweza kusikia vizuri sana tena zaidi kwenye ile investigation ambayo hapa basi tuliweza kufanya. Kwenye ile practical tuliweza kufanya manzi. Niliweza kubambika manzi. Sijaibambika hivyo hapa basi hivi karibuni. Wacha nikwambie tu kweli kwa maneno. Lakini jamaa wetu Sean Daly, haleluya, aliweza kuamka shasha. Jamaa wetu Sean Daly aliweza kuamka manze, akampea busu design kawa yakamfahamisha babaraye, you are back manze.
Ah, yes.
Alright. Manzi wetu basi, manzi wetu sasa Tez Chekina kadhalika basi wakiwa na jamaa wetu Sean Daly wakakuja basi kumweza kumshukuru huyu mzee kwa jina la Washuka kwa kuweza kuwa host, kwa kuweza kuwatibu, kwa kuweza kuwaombea kwa imani na wale mavillagers wote mpaka wale mafishermen.
You know how I can never thank you. When I was a child, guy and find it.
Kadhalika basi na huyu Washuka wakakuja kumshukuru design hiyo kama mfahamishe babaraye, kama sio wewe hatungekuwa hapa mahali ambako tulipo. Na yeye Washuka kamfahamisha manzi, endelea kuamini, have faith, kuwa na imani, na ukiweza kuwa na imani hakuna kitu ambacho hapa basi kitaweza kushindikana kwa hata kwa siku moja.
Be with you.
Na kwa basi manzi wetu Tess Chekina kadhalika basi wakiwa na huyu Sean Daly washaweza sasa kuwa couples, washaweza hapa basi kupendana, na wakiweza kupendana design kama hiyo wakaweza hapa basi kuchomoka kwa upande watake wakakuingilia sasa kwa upande wa United States of America.
Personally, of the Vatican Treasures Collection.
It gives me even
Hapo sasa zile vitu zote na ambazo hapa basi zilikuwa zimeibiwa hapa basi na magaidi wake Bill Vance zikaweza kurudishwa kwenye ile museum ya New York, zikarudishwa zote.
to the F.
Mwanzo wetu nao hapa basi wakaweza kuwasili. Saa hii sasa ni watu namba hapa basi wanapendana.
Well, you guys were out.
Jamaa wetu anauliza na Kariki Vavari, mlienda wapi?
Busy.
Jamaa wetu anawafahamisha, mimi tuliweza kuenda kwenye holiday.
Seconds.
Manzi wetu Teza Chekina akaweza kukumbuka mtoto wake alikuwa hapa basi ameweza kumfahamisha akirudi tu hivi atakuwa hapa basi na mashindano ya karate.
Over the sea.
Huko ndiko mahali ambako hapa basi manzi wetu akakumbuka akajua, basi wacha niende nikaweze kumtizama binti yangu kabinti kangu, wacha niende nikakatazame manzi. Jamaa wetu washaweza kupendana na manzi wetu huyu Teza. Hawa sasa Washageuka wakawa ni watu namba hapa basi wanapendana sana tena zaidi. Yeah. Mwanzo wetu naye hapa basi akakimbia design kama hiyo kwenda kumtazama binti yake. Mwanzo binti yake alikuwa basi yani manzi wetu alikuwa ameweza kumpromise binti yake ataweza kukuingilia, atarudi kupanda kwa United States of America na aweze kushuhudia manzi mtoto wake akiperform kwenye zile competition za karate.
And
Kamanzi ketu nako
Agent Man?
kanatazama sasa vile ambavyo hapa basi ukipenda yule mtoto wake anaweza hapa basi kuperforma mpaka Clive alikuja akamuuliza, baba yeye iko wapi hiyo nyang'au yako? Ako wapi huyo jamaa anaitwa Sean Diddy namba hapa basi mliweza kuandamana na yeye heri zinyewezo.
True believer.
Kumbuka sasa huyu Clive na yeye alikuwa hapa basi ni best yake, yani ni best yake manzi wetu Tess Chikino.
How many have tried to destroy our faith with secrets unearthed from this
Father akakuja akamfahamisha Barbara, unaona sasa
thousand years?
mbona watu watake kuharibu dini ya Kikristo, dini na ambayo tumeweza kuijenga kwa mamiaka na mikaka. So jamaa wetu akakuja akamfahamisha Father, manze, haina shida, hiyo script imeweza kutokomea na hakuna tisho tena. Manzi wetu naye hapa basi akakuja kutazama tena ambavyo hapa basi mtoto wake anaperform hilo zenye mtoto wake nako katoto kake manzi wetu kanaandaria watu kuandaria chicha kamanzi kenyewe haka kanaandaria watu Team Bruce Lee design kama hiyo bana, cheza na haki kamanzi shisha.
Two ships passing in. See.
See who she takes after.
Na jamaa wetu naye akakuja akamfahamisha Bavarai, nilisikia kila kitu, tulikuwa unasema practical ilikuwa mzuri sana, I heard everything.
Into my life. I haven't in a long time.
You heard?
Manzi wetu nashtuka, you heard? Ah, bana cheza anafurahia design kama hiyo mwanzo hapa basi binti yake na perform kuperform hilo zenye weze. Kadhalika basi mwanzo wetu Teza Chekina ashaweza kupata bwana shashaka kuja kamfahamisha, wewe bibi yangu sasa kutoka leo hii wewe sasa ni kedo wa mie manzi. Wakiweza kupendana design kama hiyo hapa basi na mimi Chekina na picha retu The Last Templar. Dakika ni za mwisho mwisho kwa basi ni wako Mashtundia DJ Jing Movies. Asanteni sana na karibuni tena ma studio. Na mkumbuke hapa basi mnaweza mkapata movie zingine noma noma pale kwenye Facebook page ya DJ Jing Movies. Mwelekee pale basi ukipenda upande wa Facebook kuna movie zingine na ambazo hapa basi ziko heri zenye hizo movie na ambazo haziko hapa. Wezeni kuelekea kule kwenye Facebook page ya DJ Jing Movies, mtaweza kupata movie zingine noma noma. Otherwise, The Last Templar dakika ni za mwisho mwisho. Ha, maridadi.